Mabibi na mabwana, mimi naitwa Paul Magola, ni professional mkufunzi wa biashara na ujasiriamali, na leo tunakwenda kujifunza kuhusu vitu muhimu sana hapa duniani. Kumbuka it's been like for more than 4 to 50 times ambapo nilikuwa nauliza haya maswali ya kuhusiana kuhusu biashara za maduka, biashara maduka, vitu rejareja, si jumla, biashara ya baa, vitu ambavyo ni vingi mbalimbali na nini na nini. Mbona siji na techniques today? Naenda kukuonyesha leo, nakwenda kukuonyesha kwamba jinsi gani unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana ukiwa una biashara ya duka hiyo hiyo, ukiwa una kibanda kidogo, ukiwa una kampuni ambayo ina vitu vingi vya aina mbalimbali, ukiwa na taasisi ambayo inauza vitu vingi mbalimbali, wewe ni mjasiriamali, wewe mfanyabiashara, leo ndo tunakwenda kumaliza kazi hapa. Kama ndo kwanza unaungana na mimi, naomba usubscribe hapo chini kwenye jina la Paulmagola, Paul Magola, na mimi nakuhakikishia kwa uwezo wa Mungu ukienda kujifunza na mimi na maisha yako yatabaki kama ilivyokuwa mwanzo. Let's go. We go here. Napenda kuonyesha vitu vya kwanza muhimu. Wewe ambaye una duka, wewe ambaye una biashara, una kibanda, wewe ambaye una bar, wewe ambaye labda una nini, una enterprise, wewe ambaye una supply vitu vya aina mbalimbali, wewe ambaye una biashara ya vitu vingi mbalimbali. Yaani nataka niongelee hawa watu. Tuna watu ambao mtu anakuta anaendesha kitu kimoja na kuna mtu ambaye anaendesha vitu viwili, vitatu, vinne, vitano, vingapi, vitu vingi sana. Wengine sometimes they come up with question kwamba hivi what do you think, what the best, kuwa na multiple income of or multiple source of income ama kuwa na mono, yani kuwa na vitu vingi, vyanzo vingi vya vipato, ama kuwa na kitu chanzo kimoja cha kipato. Mimi leo nakwenda kuonyesha kwamba jinsi gani unaweza ukapiga lundo hivyo hivyo ukiwa na vyanzo vingi vya vipato. Mimi naitwa Paul Magola. Kama huja subscribe unapitwa na mambo mengi, hebu fanya hivyo basi tuweze kuishi kizazi. Moja kati ya changamoto ya kwenye vichwa vya binadamu, yani jinsi ya kuweza kuendesha vitu vingi kwa wakati mmoja, especially unapokuwa uko dukani. Hii ni sabuni, haya ni mafuta, si nini, huu ni unga, hii si ni unga wa ngano, si unga wa nini, si nini, hii si biashara nini, haya ni mashati, haya si magauni, haya si manini, huko kwenye duka lako, hivi ni viatu vya watoto, hivi vya wakubwa, hivi yebo yebo, hizi ni nini, nini, yani inakuwa ni vigumu sometimes. Watu wengi wamekwenda ku lose control, yani unaanzisha biashara lakini baada ya muda fulani you lose control. Una lose control kwa sababu ya kwamba unashindwa ku control labda yebo yebo ambazo ziko dukani, lakini pia unaweza ukacontrol labda viatu ambavyo ni vichache ambavyo vinapokwenda vizuri, unashindwa control hiki na unashindwa control hiki. Assume sasa unachokwenda kufanya leo, nataka nikufundishe the magical, yani nataka nikufundishe sarakasi ama mbinu sahihi kwa muda wa dakika kama 5 tu 6 7 hivi hapo ambazo unaweza ukazifanya, na ukienda kuzifanya hizo, haki ya Mungu, kwa ndani ya siku 180 maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa mwanzo. Listen, assume sasa una duka, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, iwe ni duka la nguo, si la viatu, si la takataka hizi nini, mafuta manini manini, iwe ni kampuni ambayo ina produce vitu vingi vya aina mbalimbali. All you have to do, this is what you have to do. Watch me here. Unatakiwa ufanye kitu cha kwanza kimoja ambacho ni kikubwa zaidi. Chagua vitu 15 bora, yani top 15 items ambazo unauza sana kwa siku ama kwa wiki ama kwa mwezi. Top 15 items. You have to make sure you select top 15 item, top best 15 items, those you sell so much in a day, in a week, in 7 days, in 30 days, in months. Yani this is what you all have to do. Cha kwanza lazima uweze kuchagua items ama vitu, bidhaa aina 15. Kama ni vingi sana, chagua bidhaa aina 15. Ukishachagua bidhaa aina 15 items hizi items 15 at the beginning, lazima uweze kuchagua items 15. Hizi zinaweza ikawa ni biashara za nani, bidhaa za aina mbalimbali, mafuta, si nini, viatu vya kike, vya kiume, si ndala, sendo, si blouse, si chupi, si nini na nini nini, sisi lakini items, nachagua items 15 kwenye kuanzia. Hizi items 15, cha kwanza ambacho natakiwa uzingatie wakati wa kuchagua hizi items 15 ni kwamba lazima ziwe top 15, yani top best 15, top best au top sales 15 items, top 15 item, top best sales 15 items, vitu 15 ambavyo vinauzika sana kuliko vingine vyote kwenye biashara yako, kwenye kampuni yako, kwenye mradi wako, kwenye baa yako, kwenye kitu chochote kile. This hii ndio siri. Nataka nikufundishe siri ambayo wanaitumia mimi na watu wanasema kwamba labda pengine Magola ni jini, ama labda kwa sababu labda ni genius, au labda kwa sababu si na nini, lakini nataka nikuonyeshe hiki kitu halafu kitakusaidia sana kwenye maisha yako. You will remember me, bro. I don't know unatumia shilingi ngapi kunisikiliza hapa sasa hivi, lakini you will remember me.
Chagua top best sales items, 15 top best sales. Ukishachagua hivi vitu 15 ambavyo ndio unauza sana kwenye duka lako, unachokwenda kufanya ni kitu kimoja tu. Hivi vitu 15, cha kwanza lazima uweke nguvu. Yaani andika vitu vyako vyote unavyouza kwenye duka, alafu uchague vitu 15. Hivi vitu 15 lazima uweke nguvu, hakikisha vipo, vipo kila siku, vipo kila siku, vipo kila siku. Unachokwenda kufanya kitu kingine hapa, unatenga siku 90, 90 days saving. Lazima uweze kutenga siku 90 za saving, siku 90 za kutunza pesa inayotokana na duka lako, lakini pia inayotokana kwenye hivi vitu. Na usitunze pesa kubwa sana, tunza asilimia 15 au asilimia 20 ya pesa ya ile faida unayoipata kwenye siku zako, kama siku 90 ambayo ni miezi mingapi? Mitatu. Siku 90 unatunza tu hela kidogo. Usitunze pesa zaidi ya kiwango cha kuweza kujiumiza. No, no, don't do so. Lazima utunze pesa kidogo kidogo kwa ndani ya siku 90 ya kupitia kwenye hizi vitu, especially ambapo unauza sana. Lakini pia bado unaweza ukachagua kwenye ile faida ambayo unaipata labda kwa siku, kwa mwezi, unachukua asilimia 20 ya ile faida unayoipata kwa mwezi, unatunza kwa ndani ya siku ngapi? 90. Ukiweza kutunza kwa siku 90, obviously utakuwa na pesa kwa kiwango fulani hapa. Utakapokuwa na hicho kiwango cha pesa hiki ambacho umetunza kwa muda wa siku 90, unatakiwa uje kwenye hivi vitu vyako 15 ambavyo ulivichagua. I'm learning with these items. Utakapokuja kwenye vitu vyako 15, unachagua top 10 ya hizo vitu. Kwa mfano kama ukienda kwenye maduka mengi sana kama ya maduka ya bidhaa za rejareja mengi, utakuta kuna mafuta yanauzika sana, kuna unga kunauzika sana, kuna yani zile nini wanaita zile needs, zile human needs ambao mahitaji ya binadamu ya kila siku, si mafuta, si nini nini, unga, si nini nini na nini na nini na nini hivyo ndani lazima viwe kwenye hizi top 15. Kwa hiyo hapa utatafuta top 10, top 10, top 10, top series au selling, top 10 selling items. Hizi top 10 selling items, ile pesa ambayo umetunza hapa kwa muda wa siku 90 ambayo ni miezi mitatu, utaichukua ile pesa, ile faida, yani faida ambayo umetunza hapa kidogo kidogo kwa muda wa miezi mitatu, siku 90, utaichukua ile pesa, unakuja una invest hapa baada ya zile siku 90, unakuja una invest hapo. Ukiinvest hapa utaona kuna kitu kinaitwa boom. Boom, yani your shop, your enterprises, your institution will grow exponentially. Yani biashara yako au duka lako au kampuni yako au kitu chochote kile kitakuwa exponential kwa mlipuko, boom boom boom, yani italipuka haraka, alafu watu watashindwa kuelewa kwa sababu most people they spend much time kwenye kila kitu. Nataka kila kitu kiwe kingi, kila kitu kiwe kingi. Sometimes unakuta unapoteza muda mwingi kwa sababu ya kwamba hela nyingine umewekeza kwenye vitu ambavyo hata it's not most selling, yani haviuziki sana, it's not most wanted, hazihitajiki sana kwenye duka lako, lakini tayari umesha purchase, labda una carton ya mavitu fulani, usio na carton ya mabinini, sio na makatoni ya manini nini huko, kumbe hata hayaendi sana. Kumbe ukifanya hii substitution hii ukaja hapa, mimi nakuhakikishia utakapochukua hela ambayo umeisave kwa siku 90 ukaja nayo hapo ukachagua vile vitu top 10 ya vile vitu, alafu ile pesa ambayo umeisave hapa unakuja kwenye top 10 ya hivi vitu vyako ambao ni top best 10, unaviongezea mtaji. Hii hapa naongezea kadhaa, hapa naongezea kadhaa, hapa naongezea kadhaa, hapa naongezea kwenye vile vitu vyako 10. Utakapoongeza vile vitu, kitu cha kwanza, watu wako, wateja wako muhimu wataendelea kubaki kukuja na tena na tena, kwa sababu vitu muhimu ambavyo vinahitajika kila mara vinapatikana kila mara. So listen, if you want to believe me so much, go exercise this issue. Nenda kaifanyie mazoezi hichi kitu, nenda kakifanyie mazoezi, alafu mimi nakuhakikishia ndani ya siku 90 ambayo ni ndani ya siku 90 ambazo ni miezi 3, Lazima utanitafuta, na kama acha na kusikia mambo ya kunitafuta, nenda kwenye Google, andika Paul Magola, niandikie email, au labda nenda kwenye channel za WhatsApp, andika Paul Magola kwenye channel yangu, halafu send me anything that you want to send, and with the help of God your life will never be the same again. You are going to duplicate and duplicate and multiply and multiply, and your success will be exponentially. Kama una swali lolote niandikie hapa, ni magolapaul@gmail.com, niandikie kwenye email yangu hapa. Okay, magolapaul@gmail.com. In case you have any question, niandikie hapa kwenye magolapaul@gmail.com, lakini unaweza ukaingia popote pale kwenye social media, wewe andika tu hivi Paul Magola, Paul Magola. You will find me there and you can DM me. In case ndio mara ya kwanza unaungana hii channel, naomba uweze kusubscribe hapa chini, na kama unajua kuna ndugu yako ambaye anafanya biashara ya duka, labda na kampuni ambayo inazalisha vitu vingi, au labda pengine na kiwanda ambacho kinazalisha vitu, bidhaa za aina mbalimbali, na bidhaa zingine haziendi vizuri, kwa sababu utakapoweza kuboost hapa, ukiboost hivi vitu 10, maana yake utaanza vitaleta nguvu kubwa ya kuvia company vile vitu vingine ambavyo vilivyobaki kwenye duka lako. So in case you have the same challenge, naomba uweze kushare video hii na mtu unayempenda, na Mungu akubariki sana. Mungu abariki ndoto zako.